Kisugu, twende kwenye hili jambo jingine ambapo tunaona Simba mlitoa ratiba yenu ya michezo iliyosalia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tumeshuhudia pale michezo mitatu. Wapinzani wenu hapo jana wametoa ratiba yao na wenyewe ambao wameweka michezo miwili tu, dabi ikiwa imewekwa kando. Tunaendaje kwenye hili Kisugu?
Waandishi, kuna muda vitu vingine mtusaidie. Mwenye mamlaka kutoa ratiba ya mechi ni nani?
Bodi ya ligi
Ndio ratiba ambayo inatakiwa iangaliwe. Sio ratiba ya Simba wala ratiba ya Yanga. Bodi ya ligi inatoa ratiba, na ratiba ya bodi ya ligi inaonyesha tarehe 15 kuna mchezo kati ya Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na kwa nini bodi ya ligi wanatoa hayo? Wana mamlaka kikatiba, wana mamlaka kikanuni. Leo niseme jambo moja ambalo wasemaji wengi hawataki kulisema, wacha mimi niliseme. Katiba ya vilabu vyote hivi vinavyoshiriki kwenye ligi ya NBC, kiko kipengele ambacho tumekiri wenyewe tuko tayari kupokea na kutekeleza maagizo ya mamlaka ya Chama cha Soka Tanzania TFF. Katiba hizo. Katiba. Na nani mwenye mpira wake? Shirikisho. Ndio.
Sahihi.
Sio mimi. Waziri Palamagamba Kabudi akimjibu ule darasa 7 bungeni ule. Unamjua darasa 7?
Sukuma kama
Msukuma darasa 7. Kwani unaogopa kusema bwana? Si ndio darasa Msukuma alitoka mbele za watu alijigamba, akaona leo mimi nauliza swali, bonge la swali, kwa sababu ameuliza swali kwa interest kwa Yanga yake. Sasa pakaenda kutofautishwa kati ya darasa 7 na mwenye digrii yake. Palamagamba Kabudi anamwambia mpira sio mali yetu Msukuma we. Mwenye mpira wao Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo waandishi, niseme ratiba ni moja tu iliyotolewa na bodi.
Ya ligi. Kisugu, kwenye hili pia mwenyeji wa huu mchezo ni Young Africans. Tumeona hata leo afisa habari wa Simba amewaandikia wenyeji, inabidi sasa mtoe taarifa kuhusiana na tiketi. Bila Yanga kusimamia huu mchezo, unadhani kutakuwepo na mchezo? Kwa sababu wenyewe ndio wanaratibu kila kitu kwenye hili.
Mimi naamini Ahmed aliamua tu na kuwatania Usimba na Uyanga. Unajua Ahmed bwana. Mimi namkubali sana yule jamaa. Moja, anajua sehemu gani za utani nipite. Lakini ukija kwenye kanuni, hakuna sheria capacity kwenye mpira. Si nimeleka au nirudie?
Hakuna sheria.
Ya capacity kwenye mpira ya kusema mwenyeji uandae watu hao lazima waingie. Na uwenyeji upi unaozungumziwa kwenye mpira? Uwenyeji unaozungumziwa kwenye mpira sio wa kukaa kwenye jiko kama Kisugu alivyokaaga vile kumsaidia mama watoto nyumbani kusonga ugali. Wenyeji unaozungumziwa ni ule jina tu ya kusema kwamba mchezo huu mwenyeji atakuwa fulani. Lakini kabla mchezo haujaanza, kabla ligi haijaanza, timu zote zinataja viwanja ambavyo vitakavyofanyaje, watakavyotumia. Nendeni mkaulize Yanga kiwanja gani wamechagua. Ndio wenyeji wa Yanga unapopatikana hapo. Lakini ukiendea uwanja ule, hakuna jambo lingine lolote kwenye mpira analolifanya mwenyeji lipi? Analeta waamuzi.
Nani anahusika na kuuza tiketi Kisugu kwenye hili?
Yes, swali zuri. Kuuza tiketi nimesema mwenyeji anawezekana akahusika kuuza tiketi, lakini hakuna sheria na kanuni ya kusema kwenye uwanja lazima kuna capacity ya watu. Mwenyeji anaweza kuamua kwamba mchezo huu watu waingie bure
Ama watu wasiwepo?
au watu wasiwepo. Kuna kanuni inambana.
Hamna kanuni nambani.
Kwa hiyo wenyewe kama umeamua kukaa kimya hawataki kuingia watu, unajuaje? Waambieni waje.
Tuambie.
Waje. Na kwa nini nawashawishi waje?
Kisugu unashawishi Kisugu wakati siku mbili nyuma walisema kwamba wanatamani wasije.
Wao unajua siku zote kwetu kule kuna dude moja hivi zamani unakoka moto hivi linapulizwa hivi. Pa, pa, pa. Unajua lile?
Hilo nimelisikia kwako kaka.
Unachukua kiroba cha mfuko wa simenti. Mbele kule unaweka moto afu unaweka pipe hapa inatembea. Wakati huo unataka kutengeneza tupa Au unataka kwenda kutengeneza panga lako, chuma ukishakitia kule unafanya hivi. Wataalamu wanasema una pump.
Mambo ya washa.
Sasa wakati una pump unataka kile chuma kiwe chekundu ili mradi mambo yako ufanye vizuri. Na kwa nini na washauri waje? Kwa sababu mwenye mpira wake ameshaamua kwamba wao waje. Wakigoma, kinachotokea, Allahu Akbar. Brother, mmoja wao waliandika barua. Hapo ndo nawashauri waje. Nisikilizeni vizuri waandishi na watazamaji wenu wasikilize vizuri. Wakasema ili tushiriki kwenye hii ligi tunahitaji bodi ya ligi ifanyeje? Ijiuzuru. Wao waliandika kuandika.
Waliandika.
Mguto kajiuzuru.
Hajajiuzulu.
Ligi wanacheza hawachezi?
Wanacheza.
Wanacheza.
Shida bodi ya ligi, shida Simba. Nisaidieni waandishi.
Labda uwaulize sasa wenyewe.
Nisaidieni waandishi.
Shida
Shida bodi ya ligi, shida Simba. Manake kama shida bodi ya ligi bado wanashiriki kwenye ligi yao. Shida Mpanzu.
Umelitafuta, umelipata.
Kaka mwamba yule anatisha. Wewe ule moto uliowaka sasa hivi, hata kama ningekuwa mimi ningetafuta namna ya kuchomoka hapa. Winga Mpanzu hapa anatembea Mutale, hapa anatembea Mukwala.
Kisugu wanasema
Hiyo Barakane hiyo kuzuia zuia, akamtafuta mwamuzi akasema mpunguzeni mtu wa wamba watatupiga muda wote hapa. Barakane amewekewa watu hao, analysis wao wanamwambia kocha, kocha wapunguzeni hawa. Sasa leo watani wanatukuta tukiwa kamili. Watani wanatukuta tumeshatoka kupoteza mataji mawili, limebakia moja. Watani wanakaa na discuss hawa wamba hawa. Sasa nikupe kikao cha jana.
Sababu una siri wewe.
Zima maiki watu wasisikie.
Bana, mimi nimezima.
Wamekaa kwenye kikao, management imesema tunapeleka timu. Watu wakaambia itakaotokea na Simba walivyojipanga, mkifungwa na nyewe mjiuzuru mapema.
Hizi umezitoa wapi Kisugu?
Kwenye kile kikao ndugu yangu Godi alinyanyuka mpaka na kiti.
Kwa taarifa ambazo umezipata.
Hazina mashaka na Godi hawezi kuzikataa hizi. Akikataa namlipua na video natuma. Simba ni klabu kubwa, tuna majasusi.
Mbona kama uko serious sana kwenye hili?
Simba ni klabu kubwa. Klabu ya 5 kwa ubora. Tusikose kujua kinachoendelea kwenye nchi. Mheshimiwa yule mheshimiwa unamjua? Anakaribia kuvaa suti Januari. Anawaambia tupelekeni timu. Wanaambia mheshimiwa, ukipeleka itakayotokea sisi tunaimba na wewe. Mheshimiwa naye kati ya Rivers. Kaamka leo asubuhi anasema sisi hatuleti timu. Wewe mheshimiwa kwenye kikao usilishawishi watu wapeleke timu. Nimalizie tu na msemo mmoja wa Waswahili unasema, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulitafuta
Mwana kulipata.
nani analitafuta Kisugu?
Ah, wameshalikoroga wenyewe, wacha walinywe. Sisi tuko juu pale kile tarehe 15 mapema.
Mmefika.
Waandishi njoeni saa 4 asubuhi mimi nitakuwa katika uwanja Benjamin Mkapa pale. Alafu na maneno nataka kusema waandishi wote njoeni.
Kisugu, kwenye hili ni kuulize kitu kimoja kwanza, ambalo jana Mwalimu Yanga anasema nyie Simba ni wanafiki kwa sababu kwenye barua yenu mlioitoa awali kabisa kukataa huu mchezo mara baada ya kufanyiwa mlivyofanyiwa, mlisema kwamba hamtacheza huu mchezo mpaka pale mtu atakapowajibishwa aliyehusika na kile ambacho kimetokea, lakini hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa kuhusiana na mtu kuwajibishwa. Nyie kipi hasa kinawafanya muutake sana huu mchezo kama sio unafiki?
Baada ya tukaona hatuna sababu kuigomea shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kamfundisheni mwalimu ajue, akasome katiba Dar es Salaam Young Africans. Katiba yetu Simba tumejifunga, tumekubaliana wenyewe kwamba Tuko tayari muda wote wakati wote kupokea maagizo kutoka kwenye shirikisho la mpira Tanzania na kuyafanyia kazi. Wametuambia tarehe 15 tucheze, tugome. Tugome. Wacha wagome. Na duniani ni waibesiri, haijawahi kutokea duniani, haijawahi kutokea bato ya klabu na taasisi na shirikisho klabu ikatoboa. Niwape kisa kimoja kidogo, huwa sipendi sana kukizungumza. Nyinyi wakati huo bado kombe la Muungano limerudi na Dar es Salaam Young Africans kachukua juzi Zanzibar, si ndio? Lile kombe kwa nini lilirudi? Maana yake lilikuwepo na likafa. Moja watu waliosababisha mashindano yale ya yafe ni Dar es Salaam Young Africans. Najua
Kivipi?
2002 walikwenda mahakamani kuzuia makombe ya Muungano lisichezeke hawa kwa sababu tu wamekataa kwenda kucheza na Jamhuri Pemba. Mama unajua Salome?
Hapana, sijui. Ndio unanijuza.
Pemba wakasema sisi hatuwezi kwenda kucheza na nani? Na Jamhuri. Tutakwenda kuzuia mashindano mahakamani. Watu wakazania masiala Yanga wakaenda hapo mahakama ya Ilala hapo Mnazi Mmoja, wakaenda kuzuia mashindano ya Muungano yasifanyike. Ndio mwaka ambao katibu mkuu, kama nitakuwa kumbukumbu vizuri, wakati huo inaitwa Fati Mwina Sefu Kaduguda anachukua jina la Simba na anachukua jina la Mtibwa analipeleka kwenye shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Kaduguda anaambia endeleeni na kesi yenu mahakamani, sisi kazi yetu kwenda kucheza.
Mpira.
Simba walicheza kucheza?
Walicheza.
Mtibwa walicheza kucheza? Kweni makini sana na kina Hawa. Kweni makini sana na kina, mbona mmalize? Wale wanaitwa kina Hawa. Mimi niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukran sana Kisugu.
Asante Kisugu.
Asante sana.